إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Amma baadu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama siku ya leo, ndugu zanguni wapenzi watukufu, tunataka tufahamishane majambo machache ambayo huenda tunayo katika maisha yetu au katika miili yetu. Mambo ambayo nataka niwafahamishe ndugu zanguni wapenzi watukufu, leo tutafahamu kujijua kwamba wewe una mashetani katika mwili wako au hauna mashetani katika mwili wako. Zipo dalili miongoni mwa dalili ambazo nitakazozisema hapa, ukiona moja katika hiyo unayo, basi jifahamu kwamba wewe una mashetani katika mwili wako. Ndugu zanguni, tunakwenda na dalili ya kwanza ya mtu kujua kwamba yeye ana mashetani au hana. Jambo la kwanza, kuumwa na kichwa upande. Kuumwa na kichwa upande, bi maana tukusudia mtu kuumwa na kichwa upande mmoja kama huku, yaani yeye upande wake wa huku anaumwa na kichwa, lakini upande wa huku mzima, yaani kichwa hakiumi chote. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Pia kuumwa na masikio, yaani masikio unaumwa, lakini yakitiwa dawa zile za hospitali, ukitia dawa kawaida, sikio likiuma, ukichukua dawa zile ukitoneza, maumivu yale yanapungua. Lakini masikio unayoumwa, iwekwe dawa ya hospitali, iweke chochote, lakini masikio hayo huwezi kupata nafuu. Kama itapungua ni kiasi kidogo, lakini yatakuwa yanauma muda wote. Yaani mtu akijikuta anaumwa vitu hivi kwa wakati mmoja, basi ajijue huyu mtu ana mashetani. Yaani vitu vyenyewe akiumwa na kichwa upande, masikio, meno, mgongo, hivi vitu vikafatana kwa wakati mmoja, basi ujue wewe una dalili za mashetani. Na kwenye upande wa meno si jino moja, yaani meno mara nyingine yanauma yote, au linaweza likauma moja lakini halikutoboka, halina ishara yoyote ya kuharibika, bali likawa linauma tu, na ukiweka dawa pia halisikii. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Na pia mtu akiumwa na kiuno na mgongo, ambao akimeza dawa asubuhi anapata nafuu kidogo, ikifika jioni kiuno kinauma tena. Mgongo hivyo hivyo, akimeza dawa kidogo, ikifika jioni mgongo unauma tena. Hii ni miongoni mwa dalili za mashaitani. Sasa ndugu yangu unayenifuatilia mtazamaji, kwamba ukijiona una dalili hizo, basi jitahidi sana kuwasogelea watu wenye kufahamu kusomea maneno ya Allah, wakakusomee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kama wewe mwenyewe unaweza, basi waweza ukajisomea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara nyingi sana mtu anaposhikwa na mashakili haya ya kishetani, kujisomea mwenyewe inakuwa ni ngumu sana. Si kana kwamba haiwezekani, lakini asilimia 80 inakuwa ngumu, kwa sababu wale mashetani watakapoona wewe unafanya maandalizi kwa ajili ya wao kuwashughulikia, basi watakufanyisha ukiwa unasoma, watakufanyisha usingizi mzito, uchovu, kujisikia, yani ukiwa unasoma yale maneno ya Allah unakopo huwezi kuyamaliza kwa kile kiwango ulichokusudia au ulichopewa na yule aliyekuambia. Anasema katika dalili hizo zimeambatana, ni dalili moja, lakini ndani yake ina mafungu mengi.
Kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubanwa na kifua. Na kubanwa na kifua, hizi ni katika dalili za mashetani. Kifua kinabana muda wote, hakisikii dawa, hakisikii chochote. Na mara nyingine kifua kinabana, ukienda hospitali unaweza ukaambiwa bwana, wewe huna tatizo lolote. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Dalili ya pili, kuumwa na tumbo chini ya kitovu kwa akina mama. Yaani kuumwa na tumbo chini ya kitovu kwa akina mama. Hii ni dalili miongoni mwa dalili za mashetani. Na hizi dalili ndugu zanguni tutazieleza dalili 30 Allah akitupa uzima, au dalili 40 tutazieleza zote, lakini tutakwenda na awamu kwa awamu mpaka tutafika hizo dalili 40 insha Allahu taala. Wewe kuwa tu makini kufuatilia na kusubscribe hivi vipindi vinavyokuja katika simu yako. Lengo la kusubscribe, kila kipindi kinachokuja kitakuwa kinafika moja kwa moja katika simu yako na utaendelea kufaidika ndugu yangu Muislamu na hata wewe usiyekuwa Muislamu. Tumesema dalili ya kwanza, mtu akijiona katika mwili wake hicho kitu anacho, kuumwa na kichwa upande, kuumwa na kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubanwa na kifua. Hizi ni dalili miongoni mwa dalili za mashetani. Dalili ya pili, kuumwa na tumbo chini ya kitovu, lakini ni hasa kwa akina mama ndo huwa inawatokea mara kwa mara. Hii ni miongoni mwa dalili za mashetani. Ndugu yangu katika imani, ukiona na dalili hizi, basi jichukua tahadhari kutafuta watu wanaofahamu kukushughulikia kabla hayajawa makubwa. Tunakwenda dalili ya tatu, ndugu yangu katika imani, moyo kwenda mbio pasina sababu yoyote. Unaweza ukakaa tu hivi ukakuta moyo umelipuka, basi unakwenda mbio, mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Hizi ni katika dalili za mashetani. Ukiona una hiyo hali, basi jijue kwamba mashetani unayo na ufanye hima kuyashughulikia. Anasema katika dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu yoyote. Hizi ni dalili ndugu zanguni katika imani, ukiona uko nazo basi ni miongoni mwa dalili za mashetani. Tumesema dalili ziko 40, lakini hizi hapa tutazichukua tulizozisema tatu hizi tuzichukue tuzifanyie kazi na ujichunguze wewe mwenyewe. Ukiona unazo basi mimi nakuomba ndugu yangu katika imani, hata wewe usikuwa Muislamu, popote pale ulipo, basi fuatilia kwa mtu ambaye mwenye utaalamu wa kutoa hayo mashetani au kuyasomea dua au ukafanyiwa ruqya inshallah, na ukapata asbabu ya dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hali itakuondoka ndugu yangu katika imani. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiache kufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube Maalim Shabani Online TV, tufuatilie, na katika Facebook Maalim Shabani pia tunapatikana. Na ndugu yangu usiache kusubscribe ili kupata mwendelezo wa vipindi. Tumejitolea kwa ajili ya kuelimisha umma. Mara nyingine unaweza ukawa unamaliza vidonge hospitali, unapima vipimo mbalimbali, kumbe unachokitibia sicho unachoumwa. Sasa ndugu yangu, fuatilia hivi vipindi, wenda Allah akakushika mkono ukapata ufumbuzi wa jambo lako. Katika WhatsApp pia tunapatikana kwa 0625 57 52 72. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.